Nairobi.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Takwimu zimeibua wasiwasi mkubwa kuhusu mwenendo hatari unaonyesha ongezeko la ukiukaji wa haki za binadamu mwaka 2025, ishara kwamba nafasi ya demokrasia nchini inaendelea kufifia. Wakizungumza katika hafla maadhimisho ya siku ya kimataifa ya haki za binadamu, maafisa wa shirika la kutetea haki za binadamu dhidi ya ukatili wa polisi la IMLU wameeleza maafisa wa usalama kuhusika katika matumizi ya nguvu kupita kiasi na uendeshaji usio halali wa shughuli za polisi. Aidha, wamewasilisha pia ushahidi wa kisayansi na simulizi za waathiriwa zinazodhihirisha kudorora kwa mabadiliko ya kikatiba, uhuru wa kiraia na uwajibikaji wa taasisi za kiserikali.
In 2025, IMLU verified the following numbers: 97 extrajudicial executions, 18 deaths in custody, 72 cases of torture or ill treatment, 49 protest-related injuries, those that were documented in hospitals, 16 arbitrary arrests. There are many more, but we're just saying those that we ourselves have documented, and 5 enforced disappearances.
Watu 1,500 walishikwa kiholela ama bila sababu yoyote ile. Alafu vilevile tulipata ya kwamba kulikuwa na watu watano ambao hadi sasa haijulikani mahali walipo, na mwishowe walipoonekana walikuwa kwenye mikono ya walinda usalama.
There is noted use of both lethal and non-lethal weapons during peaceful demonstrations, including the events on 9th of June, 25th of June, and the Sabasaba, which reflects materialized policing, militarized policing, and widespread use of live ammunition.
In cases where there are alleged situations of police shootings, then we have non-uniformed police officers within the morgues who prevent the private pathologists from attending to the cases that we are following up.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji na rejea baadaye na taarifa zaidi. Usende mbali.